Mapigano na kundi hilo la waasi yalizuka kwenye maeneo mengi wiki hii katika mkoa wa Kivu Kaskazini unaopakana na Rwanda. M23 ni moja ya zaidi ya makundi 120 yenye silaha ambayo yanapatikana mashariki mwa DRC, ambalo liliwahi kuuteka kwa muda mfupi mji wa mkoa wa Kivu Kaskazini Goma mwishoni mwa mwaka 2012 kabla ya jeshi kutokomeza uasi mwaka uliofuata. Lakini M23 ilianzisha tena mapigano mwaka huu ikishutumu serikali ya Kongo kushindwa kuheshimu makubaliano ya mwaka 2009 ambayo yalieleza kuwa wapiganaji wake wangepaswa kujumuishwa katika jeshi la taifa. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Christophe Lutundula ameishutumu pia Rwanda kuwasaidia waasi wa M23, akisema kwamba kundi hilo la waasi lilishambulia kambi ya kijeshi la Lumangabo umbali wa kilomita 40 kaskazini mwa Goma. Lakini Rwanda imekanusha kuhusika katika mzozo huo kati ya M23 na serikali ya Kongo, ambapo msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amesema nchi yake haina nia ya kuingizwa katika swala la ndani la DRC. Mapigano kati ya jeshi la Kongo na M23 yaliendelea Alhamis karibu na kambi ya Lumangabo, vyanzo vya eneo hilo vinasema. Na kwingineko, maafisa wa mji wa pili wa ukubwa wa Ukraine Kharkiv wamesema mashambulizi ya makombora ya Urusi yameua raia 7 na kujeruhi wengine 17 huku mapigano makali yakipamba moto kaskazini na mashariki mwa mji huo. Mashahidi huko Kharkiv wameripoti pia kusikika mlipuko wa mara kwa mara wakati wanajeshi wa Urusi wakijaribu kuimarisha ngome zao kaskazini mwa mji huo. Maafisa wa Urusi walikuwa bado kutoa maelezo kuhusu matukio hayo karibu na Kharkiv licha ya mtandao wa kijamii wa jeshi la Urusi kujigamba juu ya ushindi wanaoendelea kuupata dhidi ya vikosi vya Ukraine ikiwemo katika eneo la Donbas. Afisa wa ngazi ya juu wa Marekani amesema kwamba licha ya ripoti za mapigano yanayoongezeka karibu na Kharkiv, hakuna mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa mapambano. Hii ni Mlimani TV na mimi ni Onesmo Milanzi.